Labda katika hilo sio lazima kwanza ile la mwanzo la fire blanket, sio lazima fire blanket iwe ya dukani. Tunaweza kutumia hata gunia lile la kupigia deki au kukawa na gunia jikoni, muda wote liko na maji tumelilowesha. Kwa hiyo swala la kwenda kufunika pale ni kwamba tuzuie oksijeni na pia ile joto lisimpate yule anaenda kufunika. Kwa hiyo tunaweza kuwa na mbadala wa fire blanket. Kwa sababu bwana, sikuharibi biashara, lakini kwa sababu sio blanket zinaweza kutosheleza Tanzania nzima. Lakini kuna vitu mbadala vya kuweza kujiokoa kwa nyumbani hata kwa kawaida. Kwa hiyo unaweza kuchukua lile gunia, si ni gunia la katani, sio gunia la plastiki.
La katani
Alafu tunalilowesha maji muda wote, tuwe tunajua lipo pale, na tunamfundisha huyo anayehusika na pale na jikoni namna ya kufunika.
kwenda kufunika.
Kwa hiyo ukifunika moto utacontrol, kwa sababu tayari lina maji na umeshalifunika
Na tukitazama kwa sasa magunia haya ya katani yameadimika, si tofauti na zamani. Zamani yalikuwa yako mengi, sasa hivi saflet za nylon ndo zimetawala kwa asilimia kubwa. Kama nitachukua blanketi ambao ni zito lile, nikalitia maji kwa lengo la kwenda kufunika.
ambalo lina maji. Na muda wote liwe jikoni kwa ajili ya standby hiyo, huwezi kujua siku itakayotokea. Kwa hiyo ukifunika lile haina madhara, wala usifikirie utafanya kwamba eti umeongeza maji, kwa sababu maji yatakuwa kwenye nyuzi nyuzi za blanket. Kwa hiyo na swala la mtungi kama ule wa gesi, tunashauri mahali lilipo jiko na mahali ulipo mtungi kunatakiwa kuwe kwanza na umbali. Ule mpira kama ulivyo, lakini mpira pamoja ni mkubwa, mtu anaweza kuweka chini ya meza.
Na wengi
Aha. Kwa hiyo kabla hata hujafunika nani fire blanket, unakuja kama mtungi uko mbali, unafunga ile valve ya kupeleka kule kwenye jiko. Lakini kama ni mtungi wenyewe unawaka kama vile, na ni mara chache mno kuwaka vile, lazima kuwe na chanzo ili na ule mtungi ufanye nini wake.
wake.
Hapo ni lazima tutumie fire extinguisher.
Na kutazama watu wengi, yani utakuta katengeneza crane yake kabisa ni juu ndo jiko, mtungi uko chini.
Sasa.
Inakuwa mtihani jamani.